Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Attohoula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kenneth Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwa na cross ndani. It's Kenneth Musonda.
Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho kinakupatia taarifa nyingi za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare kwa watu wengine watakaofanya jambo la maana kabisa. Lakini kitu cha muhimu tena, usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia kama Hussein Hamisi Hussein Ushanga 28, Facebook na TikTok hivyo hivyo unanipata vizuri kabisa. Kwa taarifa nilizokuletea hapa, bwana Pacome Zouzoua na Hamdi Miloud. Hawa bwana Pacome Zouzoua ameibuka kuwa mchezaji bora wa mwezi Juni, na Hamdi Miloud ameibuka kuwa kocha bora wa mwezi Juni. Bwana kama Pacome Zouzoua ambaye alionyesha kiwango kizuri sana hizi mechi za mwisho kwenye huu mwezi Juni, kwa sababu ukiangalia alianzia mechi ya Prisons, alifanikiwa kufunga goli mbili kule Mbeya. Akaja na Simba Sport Club akafanikiwa kufunga goli moja na assist. Ukija kwa Dodoma Jiji alifanikiwa kushinda, alifanikiwa tena kufunga goli moja. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja imempa nafasi ya kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita. Kwa sababu gani? Mwezi uliopita hizo mechi tatu alionyesha kiwango kikubwa sana, kiwango bora sana ambacho kimemfanya kuwa mchezaji bora wa mwezi na kuwapindua Clatous Chota Chama na Kibu Denis wa Simba Sport Club ambao walikuwa walinda naye finali, ambao walinda finali, lakini yeye amefanikiwa kuwashinda na kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamechukua tunzo nyingi sana za msimu huu ambazo za mchezaji bora. Pacome Zouzoua alionyesha kiwango kizuri sana msimu huu na mpaka msimu umeisha. Kwa hiyo hayo tunaweza tukasema ni matunda ya au tunaweza sema ni matunda ya kwake mwenyewe ambayo imemfanya mpaka leo hii amechukua tena uchezaji bora wa mwezi, na watu wana matumaini makubwa au matumaini makubwa ambayo yapo mpaka sasa, anaweza kawa MVP wa ligi msimu ujao, msimu huu ambapo amefanya vizuri sana, amefanya vizuri sana msimu huu, amefanya wonders. Kwa hiyo tutegemee kuwa anaweza kuwa MVP msimu huu kwa sababu ameonyesha kiwango kizuri ambacho kimewavutia watu wengi na amechangia na amefanikia yeye ndio kuchangia timu yake kushinda mataji mengi msimu huu. Kwa hiyo moja kwa moja Pacome Zouzoua amekuwa MVP wa amekuwa man of the match, amekuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita, na Hamdi Miloud ambaye ni kocha ambaye ameaga rasmi Yanga, ameenda kule Uarabuni kutumikia timu yake mpya, lakini mpaka sasa naenda amekuwa mchezaji bora, amekuwa kocha bora wa mwezi uliopita. Kwa sababu gani? Amefanikiwa kushinda game nne hizi ambazo Yanga Tanzania Prisons alishinda goli 5. Ukija kwa Simba Sport Club alifanikiwa kushinda goli 2. Ukija kwa Dodoma Jiji alifanikiwa kushinda goli 5. Ukija kwa Simba Sport Club alifanikiwa kushinda goli 2. Kwa hiyo alifundisha vizuri na amefikisha Yanga kwa timu kwenye nani hadi paka kufanikisha kubeba kombe. Kwa hiyo amestahili kuwa kocha bora wa mwezi huu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye amesababisha Yanga paka kuchukua ubingwa na kuna nilia. Kwa hiyo tutege kwa Miloud Hamdi ni kocha bora wa msimu uliopita ambao ni kocha bora wa mwezi uliopita. Bye bye, tunaondoka. Lakini usisahau tu kunifollow kwa mitandao ya kijamii natumia kama Hussein Ushanga 28, nipate kizuri kabisa na Insta na usisahau tena kusubscribe kwa channel yetu Ushanga TV, subscribe, comment na ushare kwa watu wengine kufanya jambo la maana kabisa.